Familia. Jembe. Vipi tena, mbona kama hivi unakuja kinyonge? Dokta, hebu ngoje kwanza. Mbona sielewelewi hapa, ndugu yangu katoka ndani huko, nini ile kinyonge, yani kinyonge?
Yes, kwa vipimo vinavyoonyesha ndugu yako ana mimba ya miezi 3.
Ana mimba? Ana mimba kivipi? Yaani mwanaume atakuwaje na mimba, dokta?
Mimi siwezi kupingana na vipimo. Vipimo ndio vinavyoonyesha kuwa ana mimba. Kwa hiyo ni hivyo tu. Kijana, pole sana. So iko hivyo.
Oya Nanke, unajua we ni familia, yaani ile 27 sheria haipingwi milele daima, unalitambua hilo. Haiwezekani mtoto wa kiume ukawa na mimba, kuna kitu ndani yake kimejificha hapa. Naomba kicha wangu usinifiche chochote, we nimanyise kila kitu, yaani fichua ulicho nacho. Hujawahi kugombana na mtu we? Ama hujawahi kukaa kwenye mapenzi na ukakosana na mwanamke hata siku moko? Niambie ukweli Nanki.
Ndugu yangu, mimi nadhani nishakwambia kila kitu. Toka njiani kule unaniuliza swali hilo hilo. Mimi sina shida na mtu. Sina kabisa shida na mtu yoyote.
Sio kweli Nanki, hapa kuna kitu katikati. Jambo lipo na mficha uchi azai. Tambua hilo, mficha uchi azai hata mara hii hata mara moko. Mimi nataka tu niambie ukweli, hujawahi kukaa kwenye mahusiano ama kugombana na mtu, awe rafiki ama awe mtu mzima ama hivi vizee vya mtaani? Wewe niambie tu ukweli Nanki, unajua haya maradhi yamekupata wewe. Mtoto wa kiume kubeba mimba sio kitu cha kawaida, unajua. Unanizalilisha hata mimi mwana wa faida.
Hapa kwenye mahusiano ndo umenikumbusha.
Alikwambia mimi nataka kukuita baba nani? Toka. Tena ukome, tena ukome. Usifike tena hapa. Ah, umesahau simu yako. Njoo uchukue simu yako. Njoo uchukue.
Eh. Na ndo yule yule ambaye alifika pale kijiweni hapo juzi kati.
Nishamdele, nishammanya. Yule demu fulani hivi mweupe mweupe hivi. Sasa sikiza nikwambie Nanki. Wanawake wengine sio wa kuchezewa. Hapa cha msingi na cha mfereji na cha sekondari. Nyanyua kwata zako, we nenda.
Au sio?
We mfuate hadi kwake. Kajibebishe vitu vingine kujifanya mjinga. Mjinga mpe cheo. Kwa hiyo hali ambayo nakuona nayo wewe, unamzalilisha wanaume, unatuzalilisha nake. Mimi nakwambia kwa talapa hizo uende.
Pamoja mwanangu.
Baridi. Wewe kwa talapa. Yaani haipingwi. Ah! Yaani sasa hivi tumekuwa wanaume tena sisi tunabeba mimba, tunabebaje bebaje mimba? Ama hiyo mimba imeingia jengi aye. Kiambiwa uchawi upo upo. Ah! Ila baridi.
Afadhali nimekukuta. Mpenzi wangu Nadia, nina mazungumzo na wewe.
Mazungumzo gani nakusikiliza?
Nipo chini ya miguu yako. Najua kwamba leo sio mara ya kwanza nakwambia kwa nakupenda. Nakupenda jana, nakupenda leo, nitaendelea kukupenda hadi mwisho. Mimi nakupenda kweli. Kwa hiyo kama imetokea tumevurugana kidogo, tusifikie huku. Huku tulipofika ni mbali, mpenzi wangu, tumefika mbali. Bado nataka kuishi na wewe, bado nataka niwe na wewe. Bado nataka uwe mama wa watoto wangu.
Kila kitu nilichokuwa nakwambia nakitaka. Nadia, mimi hapa mtoto wa kiume, lakini sielewi sasa hivi maisha yangu. Nilijisikia vibaya tu, nikaenda hospitali, nimepimwa. Cha kushangaza majibu niliyopewa na dokta, Nadia, mimi ni mjamzito. Nadia, nina mimba na hii mimba ni ya kwako.
Pole kaka, una mimba hii jamani, pole. Sikia kaka, nikwambie kwanza, mimi ni mtoto wa kike, nawezaje kukupa ujauzito wa mtoto wa kiume bwana? Jaribu kuulizia huko kwa waliotembea nao. Achana na mimi, upo? Achana na mimi.
Usiseme hivyo, usiseme hivyo Nadia, usiseme hivyo. Mimi hapa mwanaume wako, mimi hapa ndo yule yule ambaye alikuwa anakuambia anataka kujenga maisha na wewe, ndo mimi Nanki wako, ndo mimi Nadia. Kikubwa hapa nakuomba msamaha mpenzi wangu, nakuomba msamaha, nimekosea mimi. Mimi ndo yule yule nilikuwa nakwambia natamani kuishi na wewe. Mimi ndo yule yule nilikuwa nakwambia nataka niwe baba wa watoto wako. Sijabadilika, sijabadilika kwa chochote. Nisamee, mimi ni binadamu, nakubali nilikosea. Nisamee mpenzi wangu, nisamee jamani.
Nimekwambia nataka kuzaa na wewe. Nimekwambia nahitaji mtoto na wewe. Sina mpango na mtoto wa mtu. Niko busy na maisha yangu. Oh, achana na mimi.
Nadia, Nadia.
Achana na mimi. Wewe unajifanya mtu 2000 wewe, bingwa ukataa mimba. Pambana na hali yako.
Oi wanangu, mnajua nini? Yaani hapa maskani tumekaa kinjegele poli, yaani pamepoa kiufupi.
Umepoa kwa nini blaza?
Da, mwanangu maskani hakuna draft wala karata kwamba ile oya mwanangu lamba mavi mimi nilampe gerasa hakuna.
Tutashindwa kufanya kazi sasa kama ni hivi.
Au sio?
Eh.
Oya, alafu mnamuona yule pale yule.
Nani?
Yule alikuja.
Huyo blaza huyo.
Ana mimba mwanangu yule pale.
Kampana ni tena mimi na katilo wa kiume blaza.
Oya, huwezi amini. Mimi mwenyewe ndo nilipa ushauri aende kwa mkewe, sijui mkewe, sijui ni mchumba wake.
Acha.
We uchawi upo mwanangu.
Kweli mwanangu?
Alikataa mimba akapewa kibuyu. Mama yangu mzazi Elizabeth anakaa Uingereza, yule ana mimba yule mwanangu. Yaani huwezi amini, uchawi upo mwanangu.
Ah, blaza.
Nachongesha kweli au?
Mimi naambia kitu ambacho kimenyooka, sijai kuwadanganya, sijai kuongea hata moja ile la kiuongo uongo.
Hiyo mimba kampa nani kati
Oh, sema nini? Sema nini? Fungeni basi, fungeni anakuja, kausheni anakuja.
Kama kaa.
Kama kawaida mwanetu.
Mwanangu, tangu kule nilikuwa naangalia mnaniongelea. Nilikuwa nawaona kabisa. Sema sio poa Kiokote. Wewe ni mwanangu wa damu, hakuna kitu changu ambacho sijawahi kukwambia. Na nikikwambia jambo langu basi jua nakuamini. Lakini sio poa, sijapenda. Wewe unakuja kuniongelea hapa maskani ndugu yangu. Sema fresh tu.
Sema nini? Mjomba. Sisi wanaume wenzako, hebu tuambie tu ukweli. Hivi ni kweli una mimba?
Oya, na nyinyi nimwambia mfunge, mfungeni, mfungeni. Naanza kumwambia itikeli kama hizo. Mbona kama hamna itikeli wanangu?
Mimi nilikuwa siamini mwanangu, unajua. Hapa unajua nilikuwa najua kama unatupanga. Kumbe kweli una mimba mshikaji.
Shanikera mwanangu.
Sema mnyarusho unaonekana wewe.
Mnyarusho sana huyu.
Nakusikiliza.
Nadia mpenzi wangu, unasema kweli unijue? Leo unaanza kuniita mkaka. Nadia, kumbuka tulipotoka. Nakupenda, lakini hao unaonifanyia sio. Nateseka, nazalilika mimi Nadia. Mtani kote hapa wanajua kwamba mimi ni mjamzito, mimi nina mimba. Nasemwa kila sehemu, nasemwa kila mahali. Jaribu kunionea huruma. Kweli nimekosea. Kweli tulikuwa na muda ambao ulikuwa sio mzuri kati yetu mimi na wewe, lakini huku tulipofikia Nadia sio pazuri. Nitapeleka wapi sura yangu? Naendelea kudhalilika mtaa mzima. Tafadhali, tafadhali nakuomba.
Hiyo mimba mimi sio ya kwangu. Wapelekee hao uliotembea nao huko, sio mimi. Sikujui, hunijui. Wewe ulijifanya mjanja wewe mtoto wa 2000. Sasa hivi unanililia nini? Unanifuatafuata hapa kunigongea gongea mageti kila wakati. Je, mimi huku ndani wakinisikia sasa hivi? Tusifuatiliane.
Unahofia kusikia tu, unahofia kusikia. Mbona mimi kila mtu amejua kwamba mimi nina mimba? Naumia. Nipo chini ya miguu yako mpenzi wangu, nipo chini ya miguu yako. Na mimi ni binadamu, nina moyo, najitambua. Sasa hivi nilikukosea jamani, nilikosea. Please, hiki ambacho kimetokea, amini, nimejifunza, nimejifunza. Nitaendelea kukupenda, nitaendelea kutimiza kila kitu nilichokuwa nakuambia mpenzi wangu. Please, nisamehe, naomba nisamehe please.
Yaani unalia unatia huruma, muone kwanza. Hivi kweli unahitaji nikusamee wewe kweli au unanikitia hapa sasa hivi? Kweli unahitaji msamaha kutoka kwangu? Unataka nikusamee?
Ndio.
Kweli?
Kweli.
Nifuate.
Ochocho bunye. Ochocho bunye. Ochocho bunye. Ochocho bunye. Haya, kulikoni?
Mganga, huyu ndio yule kijana ambaye alinipa mimi mimba na kuikataa. Nilivyokuja kwako ukaamua kumpa yeye adhabu ya kubeba ujauzito. Amenifuata nyumbani na kuniomba msamaha. Sasa mimi siwezi kumtolea ujauzito, nilikuwa naomba tumsaidie.
Wewe mtoto wa kiume, kwa nini unakataa mimba? Wenzio wanatafuta mimba hata ya kusingiziwa. Wewe umempa mimba mwenzio unaikataa. We mwanaume kweli au mwanaume suruali? We umelefti eh? Umelefti? Eh? Au upo kwenye grupu la wanaume umelefti? Acha ujinga. Mimba haikataliwi.
Unajua mimi nilikataa ujauzito kulingana na maisha yangu sasa hivi. Sijajipanga mimi. Maisha magumu.
Chefu. Kama maisha magumu ndo unakataa mimba? Huo ni ujinga. Mtoto akataliwi. Na mtoto akizaliwa ni riziki. Ukikosa wewe riziki ya mtoto unapata wewe baba mtu au mama mtu. Kwa nini unakataa mtoto? Hivi nyinyi watoto wa 2000 mnajielewa kweli? Unakataa mtoto, unakataa riziki. Akizaliwa rais, akazaliwa mbunge, huo ni ujinga. Unakataa mtoto, hujui kiumbe kinachokuja kinakuja kwa hali gani. Akizaliwa rais, acha umama, ujinga huo, utafinywa na wachawi wa himaya hii. Ona sasa umepewa mimba unahangaika nalo. Majini wamekupa mimba na mizimu. Kaa na hiyo mimba uhangaike nayo.
Kikubwa tu naomba nisamehe, nisaidie.
Unahitaji msaada. Sasa kama unahitaji msaada, nataka hiyo mimba uilee na uwe unaihudumia. Nitairudisha kwa huyu binti, ila pindi nitakapoirudisha, wewe utakuwa unaihudumia, unampa matunzo na matumizi. Sawa? Kitanda kizai haramu, bwege wewe. Umeneng'eneka na uno la sogojo, umemtia mwenzio mimba, alafu unajifanya kukataa. Yamekukuta. Watoto wa 2000 mnajifanya wajanja, yakiwakuta mnakuwa pole. Cheki hapo uso mdogo kama nukta. Nakusaidia, naitoa hiyo mimba, naitoa hiyo mimba. Ocho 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 bunye, ocho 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 bunye. Vipi, unajisikiaje?
Sasa hivi najisikia vizuri,
Ndimu, pilipili, karoti, oh, kichefuchefu.
vyote vimepotea.
Wewe ni mzima sasa. Hiyo mimba inatakiwa uilee, nimeirudisha kwa huyu binti.
Asante.
Wewe rudi hapo, unakwenda wapi?